Chama cha Mapinduzi kimemteua kwamba ndiye anayetosha baada ya kutathmini kwa kina kwamba awe mgombea wetu katika kipindi cha miaka 5. Watanzania tukawaombe ridhaa wamchague kwa rais. Mkutano mkuu katika kufanya jukumu hilo, yako mambo ambayo uliyazingatia. La kwanza ni kazi nzuri aliyoifanya ya kutekeleza ilani ya chama chetu ya 2020 2025. Hapana shaka kwamba Rais Samia ametekeleza ilani kwa viwango vya juu sana sana sana. Ukienda kwenye sekta ya maji amefanya kazi kubwa. Ukienda kwenye sekta ya elimu amefanya kazi kubwa sana. Amejenga madarasa zaidi ya 40,000 mapya nchi nzima, na yako madarasa yamejengwa maeneo ya ndani kabisa ya vijijini, ambapo katika kijiji kizima shule ile mpya au darasa jipya ndio darasa na jengo la mfano kwenye kijiji, lina vioo, lina tiles, lina feni. Rais amefanya kazi kubwa. Rais amefanya kazi kubwa kuhakikisha anasimamia sera yetu ya elimu bila ada kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini akaongeza tena kwamba na kidato cha tano na cha sita mtoto wa Mtanzania wa Mkuranga asome bila ada. Kwa hiyo sasa kidato cha kwanza mpaka cha sita ada haipo katika shule za serikali. Na ada si kwamba haipo, gharama za kuendesha shule hizo zilizokuwa zinatozwa ada, mzigo huo serikali yenyewe ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia imebeba mzigo huo. Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba tunao maadui wakubwa watatu. Wa kwanza ni adui ujinga, ambaye lazima tupambane naye. Wa pili ni adui maradhi, lazima tupambane naye. Na watatu ni adui umasikini. Katika kupambana na adui ujinga, hakuna njia ya mkato zaidi ya kuwapa watoto wetu elimu. Hakuna njia ya mkato. Na hatuwezi kutoa elimu watoto wakiwa wanasoma chini ya miembe, chini ya mikorosho. Lazima tujenge madarasa. Ndio maana Rais kasimamia ujenzi wa madarasa zaidi ya 40,000 nchi nzima. Rais amesimamia ujenzi wa shule za sekondari. Katika kipindi cha miaka yake hii, maelfu ya shule mpya za sekondari zimejengwa, zikiwemo shule maalum za watoto wa kike za bweni kila mkoa na shule za sayansi zilizojengwa katika mikoa mbalimbali. Rais amehakikisha upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu kwa watoto wetu wanaofaulu kidato cha sita. Elimu ya juu ni gharama, lakini mtoto akifaulu, serikali inampa mkopo na kila siku anapewa pesa ya chakula na malazi shilingi 10,000, anapewa pesa ya vitabu, anapewa pesa ya stationery, anasoma bila stress yoyote chuo kikuu. Huyo ndio Dr. Samia wa Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Rais Samia amethibitisha kwa vitendo uwezo wake wa kupambana na adui maradhi. Amejenga vituo vya afya zaidi ya 350 vipya nchi nzima. Vituo hivyo vina uwezo wa kufanya upasuaji, Ina uwezo wa kutoa huduma ya kina mama kujifungua kwa upasuaji. Watanzania ambao walikuwa wanapata huduma hizo kwa mwendo mrefu sasa wanaweza kuzipata katika umbali mfupi. Rais amejenga zahanati. Rais wetu amesimamia serikali ya CCM kujenga majengo ya huduma za dharura, hospitali za rufaa, ambulance zimenunuliwa, kila halmashauri imepata magari kwa ajili ya ambulance. Amepunguza vifo vya wakina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Amepambana vilivyo na adui maradhi. Mheshimiwa Rais amepambana na umasikini. Alipoingia madarakani, kuna miradi mikubwa aliikuta ya mapesa mengi. Bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo liko hapa mkoa wa Pwani lilihitaji trilioni zaidi ya 7. Alikuta katika asilimia 34. Alikuwa na kazi ya kujenga ule mradi, mradi wa kihistoria ambao uliasisiwa kwenye vitabu tangu serikali ya awamu ya kwanza. Wakati wa baba wa taifa ndio mradi huu uliandikwa. Ikaonekana nchi haina pesa, haiwezi kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo ukabaki kwenye makaratasi pale Ikulu. Ilipofika serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dkt. Magufuli na makamu wake Dkt. Samia, wakafungua vitabu wakasema kuna mradi huu utawasaidia Watanzania kuondokana na mgao wa umeme. Watanzania wanataka umeme kila kijiji, kila kitongoji. Tutapeleka vipi umeme kama uzalishaji wa umeme uko chini? Tulipokuwa na umeme kwenye miji tulikuwa tunatumia umeme kidogo. Tulipoanza kupeleka umeme kila kijiji, matumizi yakaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutekeleze mradi wa bwawa la umeme, na Dr. Samia ameupokea mradi ule ukiwa asilimia 34. Akaujenga, akatafuta fedha, sasa mradi umekamilika asilimia 100. Na miradi mingine mikubwa, treni ya umeme, miradi ya kusaidia kugawa boti kwa ajili ya wavuvi, miradi ya kutoa mikopo mbalimbali kwa ajili ya vijana, ujenzi wa barabara mbalimbali. Ametimiza na ametekeleza ilani ya CCM. Ilani ina mambo mazuri kwa ajili ya Watanzania. Siku 100 Dr. Samia akiingia, la kwanza tunaanza kutekeleza huduma ya bima ya afya kwa wote. Kina mama mpo? Kipaumbele ndani ya siku 100 tunapoanza itakuwa kina mama wajawazito, watoto, wazee, walemavu. Siku 100 baada ya kuapishwa Rais Samia. La pili, tunao kina mama wajasiriamali, mama lishe na vijana wanafanya biashara, hata watumishi wengine wa umma wanapenda kufanya biashara. Lakini limekuwepo tatizo la mikopo, mitaji upatikanaji wake imekuwa haitoshelezi. Ndani ya siku 100 ahadi za rais chini ya Chama cha Mapinduzi akiapishwa, amesema anakwenda kutenga pembeni bilioni 200 kwa ajili ya mitaji kwa wajasiriamali wakachukue fedha wakafanye biashara. Hizo bilioni 200 tukizimwaga Mkuranga hapa, hamna sehemu ya kulima muhogo utapatikana. Lakini anakwenda kusimamia ilani ya CCM ujenzi wa mitaa ya viwanda. Tutatenga maeneo maalum ya ujenzi wa viwanda katika wilaya na mikoa. Serikali itapeleka umeme yenyewe, serikali itapeleka barabara yenyewe, serikali itapeleka maji yenyewe, miundombinu yote itapelekwa na serikali. Kazi ya mwenye kiwanda kidogo, wewe weka kiwanda, umeme upo, maji yapo, barabara ipo, na kodi itatengenezwa sera rafiki ili kuwawezesha viwanda vidogo vidogo vianzishwe, watu waweze kuzalisha ajira. Kansa, magonjwa ya moyo, figo, sasa hivi matatizo yanasumbua wazee wetu, wana matatizo ya figo.
Kila wiki unatakiwa mara mbili akasafishwe damu. Kuna magonjwa ya kansa, matibabu yake ghali. Magonjwa ya moyo, dawa zake bei ghali. Tumefanya utafiti kwa uongozi wa Rais Samia, tumegundua kwamba Watanzania wanateseka kwa sababu ya gharama kubwa za hayo magonjwa makubwa. Kisukari tatizo kubwa. Niseme nisiseme? Ndani ya siku 100 za ushindi wa CCM chini ya Rais Samia, serikali itabeba mzigo wa gharama za matibabu ya magonjwa yote haya: kansa, figo, sukari, moyo. CCM oyee! Haya ni sehemu ya mengi. Sasa naomba nitumie fursa hii ndugu zangu kuwathibitishia tunaye mgombea mwenye uwezo, tunaye mgombea mwenye sifa, tunayo ilani yenye viwango vya juu ambayo imelenga kwenda kutengeneza ajira za sekta binafsi milioni 8 nchi nzima. Kiongozi huyo sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kusema neno kwa niaba ya madiwani wenzangu, wagombea udiwani wenzangu ambao wako hapa na wale ambao sasa hivi wako pale Lukanga. Sisi tuahidi kwamba Oktoba 29 wilaya ya Mkuranga hatutafanya makosa, na tunasema hivyo sababu tunazo nia, tunayo na uwezo tunao. Wajumbe hawa unaoona hapa katika kata zetu tunakaa vikao vyetu vya ndani na tumekubaliana kila mmoja akatafute kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hatutafanya makosa. Kura za Daktari Samia zitakuwa ni asilimia 99.999 kwa wilaya ya Mkuranga. Lakini pia kura za Ulega zitakuwa za kutosha, na kura za sisi madiwani hata kama tukapata asilimia 70-70 zinatutosha sana. Lakini kwanza ni kura za heshima kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho tukushukuru sana mgeni rasmi kwa kupita maeneo mengi, lakini ukatuona kwamba Mkuranga hapa Vikindu uje utusalimie. Sisi tumefarijika sana, lakini pia kwa kweli wana Mkuranga tunakupenda sana.
Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wajumbe, wageni waalikwa, wazee, watumishi na wageni mbalimbali, tuzingatie kwenye ile.